Na tafasiri zake. Ndoto na tafasiri zake. Hebu kimbia kwenye hicho kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya 33 mstari wa 15, 14 na 15. Aliyefika pale asome. Nani amefika pale? Soma Ayubu sura ya 33 mstari wa 15, anzia 14.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Asante. Tusomee na kitabu cha Hesabu 12:6. Hesabu 12:6.
Hesabu 12:6. Kisha sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Asante. Huyu mtoto hapaswi kulia huko, kama tuna rekodi. Unapoenda mtandaoni unasikia mtu analia, inatuletea usumbufu. Kwa hiyo jitahidi mzuie mtoto wako sauti yake, hata kama inalia isisikike, aliye kimoyomoyo. Kwa hiyo tunajifunza kuhusiana na kitu kinaitwa ndoto na tafasiri zake. Tukasema ndoto ni kama nikiongea hivi bila maiki inasikika zaidi kuliko kutumia hii. Kwa hiyo inanichelewesha. Hii setting yao sio nzuri. Naona kama hii inafanya sauti yangu kuwa nzito. Kwa hiyo tulipoangalia, hebu tusome tena kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 15. Mwanzo 15 na ule mstari wa anzia wa kwanza.
Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri.
Endelea.
Dameski. Abrahamu akasema, tazama, utanipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Endelee.
Endelea.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ya urithi. Akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitarithi?
Akawapatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea kwa mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watakutumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakapokutumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Asante sana. Baba, pokea utukufu na sifa. Elija na wakati susu mashamba. Pinchuka nkatuma jaranja na cheke. Talalo mosuma jabakatala soba. Temba jukari kana masana. Shaliko kosoba. Katika jina la Yesu. Amen.
Sasa angalia haya mambo, usiposoma vizuri yale maandiko utafikiria Ibrahimu alikuwa macho, lakini mstari wa kwanza unakueleza kwamba Ibrahimu alikuwa amelala. Halafu umo alipokuwa amelala tayari tena akalala, yaani kwenye ndoto akajiona amelala. Huo mstari ambao kwamba usingizi mzito ukamkamata Abrahamu akalala kwenye ndoto, lakini alikuwa anaona hayo amelala. Kwa hiyo ndoto ni hali halisi. Ndoto ni hali halisi, ni maisha. Ndoto kule ndotoni ndio kunakotengenezwa magonjwa, familia, tajiri, umaskini, yote huwa vinatengenezwa huko kwenye ndoto. Kwenye ndoto ni wapi sasa? Kwenye ndoto ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kule kwenye ulimwengu wa roho ndio kunatengenezwa kila kitu. Sasa kuna mara nyingi ndoto zile tunazoziota leo ni ndoto za kweli, ila sasa wachawi wameongeza teknolojia. Unaweza ukaota ndoto unapita kwenye mto na ule mto unataka kukupeleka. Sasa wale wachawi wanajibadilisha mto, wewe unaona mto au unaona upepo, kumbe sio mto wala sio upepo, ni mtu. Kwa hiyo unapata usumbufu na shida nyingi. Ukiona, kwa hiyo kuna mtu anaweza akaona kwenye ndoto amekufa, au anaona kwenye ndoto anazikwa. Hiyo ni halisi kwamba maisha yako yanazikwa. Kwa hiyo unaweza ukazikwa live kwa maana ya halisia, au maisha yako yanazikwa. Mtu anayeota maisha anaota amezikwa, huyo mtu hawezi kuwa na maisha yanayoeleweka.
Sasa nataka tuanze kuziangalia ndoto moja baada ya nyingine na kuipa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Eti kabla tujaendelea, niwaulize swali. Wewe ni mtu gani kati ya hao watu wawili? Mtu wa kwanza akipata matatizo au akiona mambo yamemzidia, haji kanisani, anapambana nje huko mpaka yatatue. Akishayatatua anaanza kuja sasa. Au akiwa na matatizo anakuja kanisani sana, yakiisha anaendelea na mambo yake. Wewe ni watatu. Mwingine akiwa na matatizo anakuja kanisani, hana matatizo anakuja kanisani, akisoma matatizo anakuja kanisani, matatizo hajayatatua anakuja kanisani. Ni watu wangapi? Mmenielewa? Wa kwanza ni mtu gani? Akiwa na matatizo haji kanisani, anapambana nayo, kama ni ada, kodi za nyumba, ayamalize kwanza. Akiyamaliza anakuja kanisani, anaendelea naye. Akipata tena matatizo haji, anapambana nayo, akiyamaliza anakuja. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, akipata matatizo kanisani humkosi, yupo asubuhi, mchana, jioni, yakiisha humuoni. Huyo ni wa pili. Watatu, akiwa na matatizo yupo kanisani, hana matatizo yupo kanisani. Unafikiri ni mtu gani hapa? Wewe ni mtu gani kati ya hao? Nyosha mkono utuambie. Wewe ni mtu gani kati ya hao?
Mtu wa tatu, niwe na shida, nisiwe na shida, lazima nije.
Kweli kweli kabisa. Asante. Wewe?
Mimi mtu wa tatu, maana katika hali zote lazima niwepo hapo.
Nani mwingine? Kwa nini mnaogopa wale watu wawili? Hivi unafikiri kwa nini? Ushawahi kusikia kwamba mtu mwingine ana matatizo hapa sasa, mimi kanisani siji kwa sababu sasa nimebanana na mambo mengi. Hii Januari napeleka watoto shule, hii Januari napaswa kulipa kodi, kwa hiyo nimalize kwanza. Ushawahi kusikia hayo mambo? Unafikiri ni kwa nini? Nataka tujadili kidogo hapo kabla tuende kwenye mambo ya ndoto. Yami.
Huyu mtu ndani yake amepungukiwa na imani.
Amepungukiwa nini?
Amepungukiwa na imani.
Amepungukiwa na imani. Kwa namna gani?
Kwa sababu huwezi kuwa umemshika Kristo, ukipita kwenye mapito unakaa chini. Unaona? Mtu mwenye imani ni yule ambao hata katika kulia anajua kabisa mimi naenda kumwabudu Mungu. Haijalishi ninapita katika wakati gani. Jambo moja ninalojua ya kwamba ni mtetezi ambaye ni Yesu Kristo. Mtu huyu atafaulu vizuri, ambaye ni mtu wa tatu.
Sasa kwa mfano yeye labda amekuwa labda na watoto hata watano, wote wanaenda sekondari, aendelee tu kuja kanisani kweli?
Haijalishi anapita katika wakati gani. Yule mtu anapaswa kuwa na imani, anapaswa kuwa na msimamo, akijua mtetezi wake yuko nje na hapo amepotea. Akitoka huko
Labda kama na kodi sasa imekaribia kuisha.
Huyo mtu akitoka nje kusema kwamba asome kwanza matatizo yake, yule mtu huko nje hata yeye kifua wazi, ndio kule kukimbia kwa waganga, ndio kukimbia kutafuta mizizi ili aweze kusolve matatizo yake. Lakini mtu mwenye imani tutamuona kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu wengi tumepita, binafsi nimepita, lakini nimemthibitisha Mungu kwenye maisha yangu. Sijamwacha Mungu.
Wewe unasema? Ha?
Enoch, unatuambiaje?
Mimi najibu la
Kwa nini mtu kabisa, hao watu nimewaona mimi, yaani akiwa na shida, watu yuko kabisa ni kanisani, tena utamwahi, utamwona kuja analala mpaka kanisani, analia usiku kucha, yakiisha matatizo yake.
Nina majibu mawili kwa mtu huyo. Moja, anaona kanisa linampotezea muda.
Anaona kanisa linampotezea muda.
Kwa muda ule akiwa akiambatana nao. Pili, anaona halina msaada hata kama anaambatana nao. Kwa hiyo ndio inamfanya analiacha kwanza kanisa.
Anaona ndio, anaanza kuelewa, yaani anaona ule muda wa kuja kanisani anapoteza,
Lakini pia halina msaada.
Anaona fulani anaanza kuelewa kwamba kwanza tena akija kanisani atapoteza vingi. Kwanza anakuwa anatumia muda kanisani, anatoa na sadaka. Kwa hiyo zile hela ambazo angepata za kuongezea kwenye ada ya watoto atazipunguza akija kanisani. Ila ni kweli. Sasa kwa nini aje kanisani akiwa amebanana? Anapambana mpaka aweke mambo yake sawa, watoto waende shule, kodi ya nyumba alipe, sijui nini, amalizie ile nani, ile deni la alikuwa anadaiwa Pride, nenda Pride alipe, ndio sasa afanyeje? Aanze kuja. Hapo akija mtamwona ni mtu mwema, mtumishi sana. Akibanana tena anasema yuko nje. Kwa nusu nakubaliana na haya mambo kwa sababu Yesu anasema hivi, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo Yesu? Kwa sababu hatusemi kwamba labda alipokaa nyumbani ameasi, ila tunaanza kumwona ameasi kwa sababu siku ile ya watu kwenda ibadani, wewe huendi, unafanya mambo yako. Maana yake siku ile sisi tunaabudu Mungu, wewe unaabudu pesa. Kwa hiyo unapobadilisha ile saa ya ibada ikawa saa ya kutafuta fedha, maana yake ile fedha yako imekuwa Mungu, inakuwa kinyago. Sasa kile kinyago ndio maana sasa tunasema watoto wamenibana. Kwa hiyo unasema hawa watoto ni balaa, tumuombe Mungu awaue ili uwe peke yako uabudu bila shida, si ndio? Kama watoto Mungu amekusaidia, labda wamefaulu, wameenda sekondari au wameenda kidato cha sita, tano cha sita, au Mungu amekusaidia umefika mahali ambapo umeanza ujenzi. Kwa nini ujenzi ukuondoe kanisani? Kwa nini masomo ya watoto yakuondoe kanisani? Kanisani unatumia masaa mangapi? Yameenda sana masaa 2:30 jioni, au ni asubuhi unakuja ibada ya kwanza unasali masaa 2, unaenda sana matatu mwisho. Sasa inakuwaje unasema siendi kanisani mpaka nitatue matatizo? Uonekane Jumapili, uonekane Jumatatu, halafu unanitumia message unasema, baba mchungaji, samahani, tuko pamoja, ila sasa tunajua hii ni Januari, watoto wanaenda shule. Kwa hiyo wewe usiwe hivyo, sema amina. Amina. Tuendelee sasa na somo letu. Wewe usiwe hivyo. Somo linaitwa ndoto na tafasiri zake. Kwanza tumeona hivi, ukikutana na mtu sasa akakwambia bana, ndoto ni ushamba, ndoto ni mapepo, ndoto ni matatizo, ni watu ni wanaojali ndoto ni mambo, ni watu ambao wamechoka, kwa sababu ndoto inatokana na usumbufu wa maisha haya. Wewe utamwambiaje? Unakutana na mtu kabisa anakwambia Hii tunajifunza mambo ya ndoto, nasema ndoto ni ukweli. Naambia ndoto ni upuuzi, ndoto hakuna kitu, ndoto imeandikwa. Anakusomea andiko hilo la Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 kwamba ndoto huja kwa ajili ya usumbufu na uchovu wa siku. Wewe utasemaje? Lazima tuulizane tujue, isije kuwa ninaongea tu hapa watu kama mnashangilia, kumbe hata hamjui kinachoendelea. Nasema tupote, kumbe hakuna kitu. Wewe utasemaje? Kisa tuambie.
Akisema kwamba ndoto ni ujinga.
Kwamba ndoto, yaani kwamba usiamini ndoto, kwa sababu ndoto imeandikwa ni uchovu, ni usumbufu, ndoto sio lolote. Wewe utamwambia?
Mimi kwanza nitamwambia kwanza amepungukiwa na maarifa. Nitamuuliza kwanza yeye ana kitabu hicho kimoja ambacho kinamweleza hayo. Anipe na vitabu vingine vitakavyomsaidia yeye kujibia hilo swali. Alafu mimi nitamjibu kwamba ndoto si kama hivyo anavyofikiria. Sasa nikasema ndoto ni maisha halisi. Maarifa kwenye kitabu, naenda kwenye kitabu cha Biblia kwamba katika kitabu Ibrahimu aliongea na Mungu kupitia ndoto. Aliongea na Mungu kupitia ndoto mpaka akapata hata nchi hiyo ya urithi kupitia ndoto. Hata Yusufu akaja kuwa anafanya kazi katika ikulu pia ni katika ndoto hivyo hivyo. Kwa hiyo kama tu nitamwelekeza, nitampa na hivyo vitabu, nitamwambia pia, nitampa maandiko ili aelewe naye.
Haya, asante. Kwa hiyo atakushinda, utamshinda?
Nitamshinda.
Utamshinda hakika?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Haya. Mwingine? Utamwambia? Jamani, haya mambo nayowaeleza mtakutana nayo tu kesho. Utamwambiaje?
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwanza nitampa pole kwamba poleni kwa sababu hana maarifa.
Ndio.
Alafu ya pili nitampeleka kwenye maandiko kwamba kila ndoto 95% ndoto zote ambazo zimeotwa katika Biblia zimetimia. Kwamba ndoto ni hali halisi ambayo unaota katika usiku, lakini inaweza kutokea asubuhi ukaona. Kwa kwamba ndoto zote kwanza kwa Ibrahimu alipoota kwamba katika njozi kwamba nitakufanya kuwa baraka mataifa. Kweli Ibrahimu alibarikiwa, sisi tuna warithi wake. Kutoka hapo tunakuja kwa Danieli alivyoota ile Nebukadneza ndoto hiyo ile ikatokea pia vile vile. Hata wale ndugu zake aliowaotea akasema naona sijui vitu vinaning'inia, kweli kaja ikawa. Kwa ndoto zote zilizoota zinatimia.
Kwa hiyo utamwambiaje?
Nitamwambia kwamba
Hebu fanya kama unaniambia mimi sasa.
Sasa sikiliza. Nafanya kama nilikwambia ndoto zote zinazoota zinatimia. Kwa hiyo uamini kwamba ndoto sio ujinga ama ndoto sio mtego. Ndoto ni hali halisi kwamba zinapotokea, ukiota ndoto yoyote ile lazima itatokea, kama sio leo au kesho au mwezi ujao, lakini itatokea tu. Kwa kama ni mbaya ibatilishe, kama ni nzuri omba kwa Mungu itimie.
Ulishawahi kuona mtu akaota ndoto na ikatimia wa kizazi cha leo? Wale walikuwa wanazungumza na Mungu kwa njia ya ndoto kwa sababu wao walikuwa hawana maneno ya Mungu kama tulionayo sisi. Lakini sisi hatufunuliwi tena katika ndoto, sisi tunazungumza na Mungu kwa neno lake. Neno lake ndio lililofunuliwa. Wale hawakuwa na Biblia, lakini sisi leo tuna Biblia. Hatuongozwi na ndoto, tunaongozwa na neno la Mungu. Wewe umeshamuona mtu yeyote leo kwenye hii kizazi akaota ndoto ikawa ikatimia?
Cha kumaliza hapa kwamba kila mtu anapoota ndoto, kwanza ametoa shuhuda, kwanza mwelekeza aende kwenye YouTube
Wewe umewaona? Wengi wametoa shuhuda, umewaona?
Nimeshuhudia, kushuhudia. Na mimi pia nimeshaota na nikatokea.
Wewe?
Kwa hiyo tuongozwe na ndoto au tuongozwe na neno la Mungu?
Cha kufanya ni kuongozwa na ndoto. Unaweza kusikia neno la Mungu na ndoto pia. Kwa neno la Mungu unapolisoma neno linakuongoza. Na pia na ndoto unapoiota inakuongoza kufanya kitu cha Mungu.
Asante. Kuna mtu anataka kujibu? Yami.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siko mbali na mzee aliyotaka kuchangia hoja ni kwamba tunaziamini ndoto, na umeuliza swali kwamba kwa kizazi hichi kuna mtu ambaye anaweza akaamini mambo ya ndoto. Binafsi ni mimi hapa.
Wewe binafsi ni wewe. Wewe umeota ndoto na ikatokea?
Na ikatokea, na sio mara moja.
Sio mara moja.
Sio mara moja.
Kwa hiyo unatuambia kwamba si tuongozwe na ndoto na sio neno la Mungu.
Hapana, iko hivi. Mimi nimeokoka. Ninapenda kusoma maneno ya Mungu. Kadri ninavyozidi kusoma maandiko, sasa ninapokuwa na ule utulivu ndivyo Mungu anavyosema na mimi kwa njia ya ndoto. Unaona? Kwa hiyo yaani ni mara nyingi.
Nikikwambia kwamba ninyi ambao mnaamini katika ndoto mnaanza kuelekea kwenye mwelekeo wa manabii wa uongo, nitakuwa nakosea?
Unakosea kwa sababu mimi hapa na Mwajoro niko nyumbani kwangu kule. Wewe mchungaji uko nyumbani kwako, si uko kanisani, si uko wapi? Muumini mwenzangu sijui aliko. Mimi kama mimi nikishamaliza zile shughuli zangu pale nyumbani, ninapata muda wangu. Nashika Biblia yangu, ninatembelea, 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 napata muda wa kumtafakari Mungu. Sasa ninapoingia kwenye maombi ninamuita Roho Mtakatifu jinsi nilivyolisoma neno. Hapo hapo kwenye utulivu ule Mungu ananipa vitu.
Kwa hiyo sasa kama kweli wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, halafu unaamini katika ndoto, una tofauti gani na waganga wa kienyeji ambao na wenyewe huwa wanaamini katika ndoto?
Hapana, mimi hiyo ninaipinga, japo sijawahi mimi kwenda kule. Sawa. Imani yangu mimi na ya mganga wa kienyeji ni vitu viwili tofauti baba. Mimi ninamwamini Yesu Kristo. Mganga sijui mpaka akafanya matunguli yake kule ndio afanye mambo. Sasa mimi na yeye vitu viwili tofauti. Ndiyo, mimi nasoma neno la Mungu, ninatamani kumsikia Roho Mtakatifu kiundani zaidi. Napata muda wa kuomboleza.
Sasa ninaanza kuwa na mashaka na nyinyi. Mashaka yangu ni kwamba unapoanza kuamini ndoto, maana yake umeanza kuwa karibu sasa kuanza kuamini manabii.
Hapana.
Kwa hiyo kwa sababu Biblia inasema hivi, kukiwepo nabii kati yenu mtasema naye katika ndoto na katika maono ya usiku. Sasa kwa hiyo sasa nyinyi wewe unaamini manabii?
Baba, hivi sijui hatuwezi.
Jibu tu swali. Unaamini manabii kwamba wapo leo? Wanaweza kutabiria na ikawa? Naongea na huyu.
Sikiliza baba. Unajua baba,
Unaamini manabii?
Aliyesimama katika haki akisema neno likatimia, nitaamini. Lakini kama mambo yako yana mashaka mashaka, hata kama wewe ni nabii mambo yako yana mashaka mashaka, kwenda.
Kwa hiyo leo unaamini kwamba manabii wa kweli wapo?
Wapo ndio.
Una hakika?
Ndio. Siwezi nikakwambia mimi mwenyewe ndo nabii, kwa sababu kama mimi mwenyewe naweza nikatembelea neno la Mungu na Mungu akasema nami. Si mimi mwenyewe naweza kusema mimi ni nabii.
Okay. Mpigieni makofi huyo kamanda. Ndio. Yule kule juu hapo. Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niulize sasa.
Nimekuuliza kwamba yaani swali lako liko pale pale, unajua bado sisi hamjaniweza. Mimi bado hamjaniweza. Nimekuuliza hivi. Hivi leo hii mtu anaweza akaota ndoto na ikatimia kama alivyokuwa anaota kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo, sijui kina Musa. Leo hii kwenye kizazi inawezekana?
Ndiyo, inawezekana, ila tu inahitajika huyo mtu ili aweze kusema na Mungu katika ndoto, lazima awe karibu sana na Mungu. Unajua kusema na kuota ndoto, unaweza kuota ndoto mbaya, Ibilisi akatumia ndoto Na unaweza kuota ndoto njema, Mungu akatumia hiyo ndoto. Sasa kama uko karibu na Mungu, utaota kweli ndoto na isitimie, lakini ikawa ndoto labda ya ibilisi akaweka fumbo na usifumbue. Ila ukiwa karibu na Mungu, Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia ndoto, kwa sababu mpaka leo kuna watu wanazungumza na Mungu kupitia ndoto, vitu vinatimia. Na vinatimiaje? Vinatimia pale hata kama likija jambo baya ameotesha litakuja litatokea, anapewa na fumbo la kutatua namna ya kuweza kuliondoa ile changamoto. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinakuwepo kwenye ndoto ni pale ambapo ili uweze kuzungumza na Mungu na ili uweze kumjua nabii wa kweli na wa uongo, lazima uwe karibu na Mungu.
Kwa hiyo leo hii kwenye makanisa ya Kipentekoste
ndio
kuna watu wanaota ndoto zinatimia.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Yaani unalala. Sasa nakurudia kwa vile vile ile swali namwambia wewe. Ninaanza kuwa na mashaka na nyinyi watu wa mahali hapa. Kwamba kwa hiyo sasa wewe unaamini kwamba leo kuna manabii wa kweli? Manabii leo, yaani kuna watu wanaongea na Mungu moja kwa moja kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono. Unaamini kwa hiyo unaamini manabii?
Naamini wapo manabii wa kweli na wa uongo.
Manabii wa kweli wapo?
Wapo. Ila kuwatambua mambo ya Roho Mtakatifu, uwe umejazwa Roho Mtakatifu, uwe na Mungu karibu, utawajua.
Kwa hiyo hao manabii wanaweza kukwambia kitu kabisa na kikawa sasa hivi kwenye hiki kizazi.
Kabisa.
Ah? Wangapi wanasema inawezekana manabii? Eh? Wapo?
Ndio.
Wa kwanza wewe hapo. Maana umetuambia mwaka huu ni mwaka wa kuona urejesho, umetuambia nani?
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusemaje Shangwe? Kwamba
Lile swali ambalo uliuliza kwamba kwa hiyo utaamini katika ndoto au katika maandiko
Ehe, hilo ndio swali. Kwamba maana yake sasa hivi kwenye hiki kizazi tuongozwe na kipi? Tuongozwe na ndoto au tuongozwe na neno la Mungu, maandiko? Mpeni maiki. Sauti yake naona ni
Akaelewa, akiota ndoto atajua cha kufanya. Lakini yule mtu ambaye atasoma maandiko asipoyaelewa, akiota ndoto atachukulia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tunapaswa kuongozwa na vyote, ili mtu yule ambaye atasoma maandiko na kuelewa, atakapoota ndoto atajua nini anapaswa kufanya ili.
Kwa mfano kama andiko gani ukilisoma utajua cha kufanya kwenye ndoto ukishaona. Umejibu vizuri sana kwamba mtu akiwa na maandiko akaota ndoto ni rahisi kuitafasiri ile ndoto, atajua cha kufanya. Lakini yule ambaye hana maandiko hatajua cha kufanya hata kama akiota ndoto. Good, excellent. Sasa ni andiko lipi ambalo kwa hilo unaweza ukapata mfano wewe leo kusema alifanya hivi na mimi nimeota ndoto hii, maana yake ni hii.
Andiko ninalo ni Hesabu Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Mwanzo 12:1. Asante. Pigieni Yesu Kristo makofi kwa ajili yake. Wow. Sasa jamani, kwa hayo niliyosema, naanza kuchangamka kwamba nina watu wanaoelewa. Pigieni Yesu Kristo makofi. Nani ambaye huwa anaota ndoto mara nyingi na ndoto zake zinatimia? Yuko hapa. Unataka ndoto na ndoto zako zinatimia mara nyingi. Yaani ndoto yako zangu ukiota huwa zinakuwa vile vile nyingi. Kule. Amen. Mbona hii maiki ni ya upendeleo?
Tulipokuwa kanisani, pale kanisani kulikuwa na watu wamo kanisani wamekuja kumwabudu Mungu. Sasa akatokea baba madhabahuni akasema, mchungaji akatokea madhabahuni akasema, leo tunatangaza uchumba wa binti yako. Na mimi nikaanza.
Tunatangaza uchumba?
Mchungaji akatangaza kwamba, yaani niko kwenye ndoto. Mchungaji akatangaza kwamba leo natangaza uchumba wa binti yako. Sasa alipokuwa akisema hivyo, mimi nimekaa. Sasa nikajiuliza, binti yake nani? Baadaye akataja jina langu. Alipotaja jina langu, nikaanza kujiuliza, sasa anatangaza uchumba, mchumba mwenyewe sina. Anatangaza kama uchumba kweli, uchumba uko wapi? Baadaye ya kusema hivyo, akasemaje, yaani leo ni siku nzuri sana, nina furaha moyoni mwangu kumwona binti yangu anapiga hatua, anaenda kufunga ndoa. Yaani ni furaha kubwa sana. Akawa akizungumza vile, lakini mimi na mashaka, najiuliza, baba anasema kweli anatangaza uchumba, mimi mchumba yuko wapi sasa? Mbona simuoni mchumba wangu?
Kwenye ndoto sasa.
Nikawa nimeshtuka kwenye ndoto. Baada ya kushtuka kwenye ndoto, nikawa nimeenda kwa mama nikamwelezea ile ndoto yangu. Mama akawa ameniambia, mwanangu, maombi yako yanaenda kutimia, endelea kuomba. Mungu amekuandalia mchumba mzuri, atakuja mwenyewe.
Ndio.
Ikapita siku, tukaendelea kuomba, kuomba, kuomba. Sasa
Hiyo ilikuwa ni 2021.
2021. Ikapita, kila mchumba anayekuja nyumbani, mchumba sio mchumba sahihi. Kila
Kwa hiyo walikuwa wanakuja.
Walikuja wengine tofauti na yule aliyemuona sasa baba. Mimi nilikuwa sijui. Kila anayekuja mchumba, baba anarudisha. Sasa nikawa najiuliza, baba, mbona alikuja huyu akarudi? Sasa siku moja nimekaa nyumbani, akaja kijana akanichumbia, lakini kumchumbia kwake mimi nilikuwa sijampenda. Nikamwambia mimi sikupendi kabisa. Yule mchumba akawa ametoka, akaenda kwa mama akamwambia, mama, mimi Jackie nampenda, lakini yeye hanipendi. Kwa nini? Mama akanifuata akaniambia, binti yangu, mbona unakataa vijana wewe? Utaolewa na nani? Nikamwambia mama, mimi sijampenda. Labda yupo wakubwa atakuja tu. Nikawa nimempoteza yule, naye akawa ameondoka. Tumekaa, tumekaa, miaka inaendelea kwenda. Mwaka 2021 tunapokea mwaka, 2024 tunapokea mwaka, mchungaji akatangaza neno la unabii la mwaka. Akasema huu ni mwaka wa kutimiza ndoto zetu. Nikamwambia Mungu, kumbe kama huu ni mwaka wa kutimiza ndoto zetu, basi ndoto yangu na mimi itimie ya kupata uchumba. Tumekaa, tumekaa, huu mwaka tumeuanza mwaka 2024. Ilipokuja kufika mwezi wa 9, mwezi wa 8, nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa katika kwenye maombi yangu binafsi. Nilipokuwa kwenye yale maombi, namwambia Mungu, mimi kila mchumba anayekuja simpendi. Mchumba wangu yuko wapi sasa? Simulete. Lete mchumba wangu mimi niolewe. Wakati wa kuolewa umefika, huu ni wakati wangu. Nilipoongea vile, kumbe Mungu anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nilipofika mwezi wa 9, ni kweli nilipata mchumba. Nikaota ndoto. Hiyo ndoto ilikuwa, nikaota ndoto hiyo kabla sijapata mchumba, nikaota ndoto kwamba ninatangaza uchumba. Nimevaa vizuri kabisa, gauni vizuri, viatu vizuri, wamenipamba yaani urembo wote. Wakamaliza, wakanileta kanisani. Sasa waliponileta kanisani, mama ananiambia aje, mwanangu, usiogope, leo ni siku yako, umepata mchumba. Nimesimama huku mbele, baadaye akanitoa mama ndani, akanisogeza karibu na kanisa. Aliponisogeza karibu na kanisa, akaniambia kwamba mwanangu, simama hapa hapa, watakuita baadaye, sawa? Nikasema sawa. Sasa mimi nikakaa na mashaka, najiuliza,
Tabasamu akasiisha akakaa anafurahi. Sasa nikamtazama huyu kijana, hivi huyu kijana sijawaza kumuona, ni wa wapi? Baadaye nilipotazama kanisa, watu wanalia tu, wanalia tu. Nikiwatazama wanakuwa waimbaji tuliokuwa tunaimba nao wanalia tu. Sasa nikajiuliza, Mungu wangu, leo naenda kuolewa na huyu kaka hata simjui anakaa wapi kweli. Nikawa nimepita, niliposhtuka kwenye ndoto nikasikia sauti inaniambia, majibu yako Mungu amesikia maombi yako, umejibiwa.
Amen.
Nikamwambia maombi yangu imejibiwa, mbona mchumba sijamuona sasa, maombi yangu yamejibiwaje? Baadaye hapo haikupita wiki moja, nikaanza kupigiwa simu, ya simu yangu inaingia namba ngeni. Nani wewe? Akasema mimi ni fulani na kutafuta binti fulani. Sasa binti fulani, wewe uko wapi? Nikamwambia mimi nakutafuta binti fulani. Nikamwambia ndio mimi. Mungu amenionyesha kwako wewe ndio mwanamke sahihi katika maisha yako. Nikasema Mungu, huyu kijana anajitambulisha kwenye simu eti amepata mwanamke sahihi. Baadaye nikaenda kwa mama tena nikamwambia, mama, mimi nimepata mchumba, lakini huyo mchumba sijamjua ni nani, anakaa wapi simjui. Nikamwambia yule kijana, nilipomwambia nilimwambia kitu kimoja, nilimwambia na kama umenipenda mimi ni mke wako kwa maisha yako, naomba uje ujithibitishe, njoo ujithibitishe upendo wako kwangu, nikuone na mimi nikujue kwamba wewe ndio mchumba wangu. Ni kweli alikuja kabisa mwenyewe na ndoto yangu ilitimia. Nilifanya ndoa, nikafunga ndoa, nikafanya sherehe. Jamani, ndoto zinatimia.
Amina. Wow. Jamani, haleluya. Kweli. Ndoto kabisa zinatimia kabisa. Eh? Nyinyi watoto mnataka kuasi. Sasa ngoja niwaambie kitu hicho kinukuu. Kuna mambo mawili makubwa ambayo mtu hawezi kumficha mtu. Jambo la kwanza, mwanamke au mwanaume mzinzi hawezi kujificha kwa mwenzi wake. Hilo ni la hakika. Yaani mume wako akianza kukuchiti utajua, ila utakapojulia wapi? Ni kwenye ndoto. Sasa ukimwambia atakwambia ndoto zako tu hizo, lakini yeye anajua ukweli. La pili, kifo cha familia. Yaani kwenye familia kama unataka kutokea msiba, wewe tembelea, uliza nyumba yoyote iliyopata msiba. Ukiuliza kuna mtu yeyote ambaye aliota kabla ya hili jambo, watakwambia tena, yaani mimi niliota, mimi niliota. Wangapi wanasema haya mambo ni sawa? Sasa tatizo huwa inakuja wewe unapoota, unaposema ni ndoto tu, ni ndoto tu, inabaki kuwa hivyo hivyo, lakini ukweli hautabadilishwa. Jambo lile litatimia vile vile. Sasa twende tuanze kutafasiri ndoto moja moja. Nimekuona mwenyekiti MP wa kanisani, tuone kama tutakupa nafasi baadaye. Tusonge mbele kidogo hapo. Namba tulifikia namba ngapi? Namba 12. 11. Ah? Namba ngapi? Ah? 10. Haya, 11. Ukiota ndoto uko kwenye jeneza ni kufifishwa kwa nyota na kuibiwa maisha yako. Unaota uko kwenye jeneza, watu wanapita labda kukuaga na hivi, maanake kile kibali, zile talenti zako za mafanikio zimezikwa, au wewe mwenyewe utazikwa live.
11, 12. Kuota ndoto kwamba uko kwenye kijiji ulichozaliwa ni dalili ya kufilisika au kufilisiwa au kufuatiliwa na roho za familia, mizimu. Unaota ndoto uko kwenye kijiji ulichozaliwa mara kwa mara, tena unaweza porini kule, lakini wewe uko mjini, kila siku unashughulika hapa mjini, lakini ukilala kijijini. Hapa mjini unahangaika labda sokoni kule, ila ukilala ndoto uko kijijini, maana yake ni kwamba wewe unafuatiliwa na roho za mizimu ambazo zinayarudisha maisha yako, japokuwa uko kwenye mataa unaishi maisha ya kwenye vibatari. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho wamekushusha. Unajua, kutoka mjini kwenda, kutoka kijijini kwenda mjini, kwenye hatua za kawaida inaonekana ni mtu amepiga nini? Hatua. Kwa sababu gani? Benki zote zinazotoa hela ziko mjini. Kitu kingine, masoko makubwa yenye faida yako mjini. Lami zinazoeleweka eleweka ziko mjini. Nini? Magari mengi yako mjini. Kule kijijini, kijijini utakachokila huo umekilima. Na maisha ya kijijini ya gharama kuliko maisha ya mjini. Uongo kweli? Ndiyo. Kijijini, mahali ambapo mimi hapa nasafiri kwa 1000 hapa mjini, kijijini nasafiri kwa 2000 mpaka 3000. Sawa, eh? Kijijini ukitaka kwenda kuchukua embe, kwamba huko mjini, kijijini una hela yako. Leo hii ukatafute embe kijijini haulipati. Ila hapo ukienda Buhongwa utapata maembe unayotaka. Si mnanielewa vizuri? Hapo utapata machungwa, hapa utapata na matunda mengine ambayo hata kijijini hawajawahi kuyaona, ila hapa mjini yapo. Uongo kweli? Sikiliza, vichaa wengi wanakimbiliaga mjini. Vichaa wengi wanakimbilia mjini, na kichaa akikimbilia mjini ataishi maisha ya raha kuliko kichaa anayekaa kijijini, kwa sababu kijijini huwezi kupata kirahisi mtu anayetupa ugali. Ugali ukibaki watautumeja kesho yake. Lakini hapa mjini ukienda kwenye maeneo ya mabenki pale, kuna watu wanakula, wanakuja kutupa nyama nzuri mle, wanatupa mle. Kichaa anaenda anachukua nyama anakula, maisha yanaendelea. Lakini kijijini ataipata wapi nyama? Kwanza kiazi. Hata kiazi hakitupwi. Vikiwashinda wanavikata vinakuwa michembe. Kwa hiyo ukiwa maisha ya kijijini ni magumu sana. Tena afadhali sasa hivi angalau watu umeme wamewapelekea, lakini pale nyuma ilikuwa ni hatari zaidi. Lakini pamoja nayo bado changamoto ya kuishi kijijini ni kubwa sana leo. Kama ikitokea njaa, watu wa kwanza kufa na njaa ni watu wa kijijini. Kwa nini wanakufa njaa? Kwa sababu wao huwa wanaishi kwa kula, wanaishi kwa kuuza mazao, lakini watu wa mjini wanaishi kwa kufanya biashara. 85% ya watu wa kijijini wanaishi kwa kuuza mazao. Yaani mazao akiyapata kila mara anaenda gulioni, gulio lile, gulio lile, ili wale samaki, ili wale nini. Lakini mtu wa mjini anaweza akauza kitu kingine tofauti na mazao na akaishi. Kwa hiyo mjini mzunguko wa fedha ni mkubwa. Kwa hiyo mtu anapopiga hatua kwenda mjini, tayari huyo anapiga, inaonekana ni hatua ya maisha. Ni kama tu Mtanzania akipiga hatua kwenda Marekani au South Africa, huyo mtu amepiga hatua kwa sababu ameenda karibu na hela zina nyingi.
Amina.
Ukikaa Marekani ukawa unafanya tu usafi jikoni, mshahara wa chini, kima cha chini cha mshahara ni dola 500. Dola 500 sawasawa na 1,200,000.
Maliwato anatuma msaada nyumbani, sema alishaukata. Anaukata wapi mtu afanye kazi za toilet? Lakini ameenda kwenye nchi ambayo ilishaendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mjini wengi wanakunywa chai, kijijini hawanywi chai. Wanaokunywa chai ni wachache, tena hata kunywa mahoteli. Vijijini ukitoka asubuhi shambani, umejitahidi sana kunywa uji. Saa 9 ugali. Unaona sasa? Kwa hiyo unapoota ndoto maisha ya kijijini, maana yake kwamba maisha yako kwenye roho yako chini. Na hiyo roho lazima ivunjwe kwa jina la Yesu. Unapoota ndoto ya aina hiyo, lazima sema kataa. Unapoona kataa, waambie mashetani, wachawi, mimi sio kuishi maisha ya aina hiyo. Mimi ninaishi maisha yaliyofanikiwa. Mimi ni mtu niliyebarikiwa. Mimi nimetangazwa na Bwana kuwa ni sauti yenye kung'aa katikati ya watu. Mimi sio wa maisha ya chini, mimi ni wa maisha ya juu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio. Watu wengi wanaokwenda kuishi mjini wakimshika Yesu Kristo wakapata kanuni za maisha, wale watu lazima wafanikiwe. Kanuni gani? Kanuni ya kwanza ya maisha, moja ni kumcha Mungu, mbili ni kufanya kazi kwa bidii, tatu ni kubana matumizi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Usile zaidi ya kile unachopata. Unanipata vizuri? Ehe, usile zaidi ya kile. Hiyo ni sheria ya kawaida ya maisha. Lakini tukija katika roho, sheria inatofauti, inabadilika. Tukiingia katika roho, tunatumia zaidi ya tunachopata ili sisi tupate mpenyo mbele za Bwana. Unaanza kunipata vizuri sasa? Maana yake katika roho tunapaswa kumpa Mungu vyote ili atupe kila kitu. Katika roho tushauriwi kufanya, tunashauriwa kubana matumizi nje ya madhabahu, lakini madhabahuni tunajiachilia na kumpa Mungu kila kitu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Katika Mungu hatubani matumizi. Tutabana matumizi katika mambo mengine, lakini kama kwa Mungu ikatokea kuna emergency yoyote, Mungu anataka chochote katika maisha yako, hata kama ni akiba, unaitoa kwa ajili ya nani? Ndio maana Yesu alipofika kwenye ule mtini ambao ulikuwa hauna matunda, na wakati ule ulikuwa ni wakati wa tini, Yesu alipoangalia matunda kwenye ule mti hakupata kitu. Yesu akaulaani ule mtini kwa sababu haukumpa yeye matunda. Ule mtini ulikuwa na sababu ya kujitetea. Ulisema huu sio wakati wa tini, kwa hiyo sio vizuri wewe kuja kudai matunda juu yangu. Lakini Yesu anatuonyesha kwamba kwa ajili ya Mungu hatuna sababu ya kusema sina, hata kama atakuja wakati ambao hauna. Kwa ajili ya Bwana tunasema ninacho na nitafanya kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Sasa unaanza kuona kanuni zina tofautiana, sio?
Amina.
Eh?
Amina.
Katika mwili elimu ya kawaida inasema bana matumizi, jua namna ya kutoa na kuingiza. Lakini katika roho tunasema Mungu kwanza. Ndio maana kama Mungu angepanga matumizi ili kutupata sisi, alikuwa na mtoto mmoja asingemtoa. Lakini kwa sababu Mungu alijua ya kwamba mimi nikibana matumizi nisimtoe mwanangu, maana yake sitapata watu. Akasema sasa, katika kanuni za kimungu unatoa kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya Bwana. Ili yeye anasema ni nani aliyemkopesha Bwana? Bwana akashindwa kumlipa. Kwa hiyo tukiingia katika imani ya kutumia akili, tunatumia imani. Maana ukishaokoka ukaanza kutumia akili unafeli, ila ukiamua kutumia imani unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata binti ambaye anahitaji kuolewa kanisani hahitaji kuangalia mafanikio ya kijana, anapaswa aangalie imani ya Je, ameokoka? Swali la kwanza. Waliookoka, yaani wakiwa wameokoka, mimi nakuwa na matumaini naye sana kwamba huyu atafika mbali. Kwa sababu gani? Aliyeokoka anakubali kuonywa, anakubali kushauriwa, anakubali kukemewa, anakubali akiambiwa acha hiki, acha hiki. Kuna kijana mmoja tusali naye hapa, lakini anasifu sana hii madhabahu, Eriki. Eriki aliondoka hapa, sijui kilichomtoa ni nini, lakini mpaka kukutana naye kesho anasema, mchungaji, nimetoka na vitu vinavyoeleweka. Yaani madhabahu ilimbadilisha. Alikuja ameinama hivi, hajui cha kufanya. Mimi nikamlazimisha kwenda kwenye toroli, nikamwambia nenda. Alikuwa anauza maduka ya watu, nikamwambia nenda kachukua toroli, anza. Baba, mimi toroli kabisa. Nikamwambia nenda, akakubali. Ameenda amefanya. Leo hii ana bodaboda yake, anakimbia huku, anakimbia kule, anakimbia huku, anakimbia kule, anapata pesa. Amebakiza mwezi wa kwanza anamaliza mkataba, pikipiki inakuwa ya kwake, maisha mengine yanaendelea. Nini? Unapokuwa umeokoka, ni rahisi kumsikiliza kiongozi wa kiroho, ni rahisi kupata fursa za kiroho katikati ya kanisa. Kwa hiyo hoja sio kusali, hoja umemwamini Bwana, unamsikiliza Mungu, kwa sababu tunapokuwa kanisani sasa tunahitaji kutumia divine power, uwezo wa Mungu wa ajabu ambao unaweza kutuvusha. Kama sina mtaji, sina fedha, pesa ninazozipata ni ndogo ndogo za kula, ili niweze kuvuka mipaka ni lazima nitumie kitu kinaitwa divine power, uwezo wa kimungu ambao unaweza ukanipa neema ya ziada, kwa sababu naangalia elimu yangu haitoshi mimi niajiriwe, kipato changu hakitoshi mimi kunifikisha niwe mtu fulani. Kwa hiyo lazima nitengeneze urafiki na Mungu ili Mungu anitengenezee upendeleo, anipeleke mahali ambapo akili yangu haijawahi fika, aniunganishe na watu ambao sijawahi kuwajua.
Amina.
Ndio hapo tunakuwa tunatoa sadaka maalum. Unatoa sadaka maalum, useme hiyo sadaka unapoitoa useme Mungu, mimi nataka pesa au mtaji wa kiasi hiki. Mungu, mimi nataka. Jamani, kuna nani aliyechukua pesa ya upako kwenye ile siku ya kongamano? Wale waliochukua pesa ya upako mliingiza kwenye biashara eh? Kuna mtu mmoja amekuja niambia, baba, kati ya maajabu niliyofanyiwa kwenye maisha yangu ni pesa ya upako. Ile pesa ya upako imenipa maajabu baba. Ima alikuwa ananishuhudia, ananiambia baba, ni hatari, oda nilizonazo sijawahi pata oda za hivyo. Anasema nilikuwa na pesa kabla sianza kusali hapa, zile pesa nilikuwa nazipatia connection kwa mganga wa kienyeji. Nilipoanza tu kusali hapa, hizo pesa zote ziliisha, nikawa zero. Sasa nimeanza kufanya biashara baada ya kupokea pesa za upako, na nilipata pesa mahali dogo, anapiga hela, anaagiza mzigo kutoka Dar es Salaam kila siku, anapiga noti kama karatasi. Anasema baba, sijawahi ona haya maajabu. Jamani, haleluya! Sasa hoja ni nini? Kuna wakati akili zitatusaidia, lakini mara zote hebu endelea kumwamini Mungu. Imani ni kila kitu. Imani ni nini? Ukiwa bahili sana katika imani, katika wokovu hautoboi. Sikiliza mimi vizuri. Kwa hiyo nazungumza habari ya ndoto. Unaota ndoto huko kijijini, na hapa najaribu kukupa summary kidogo kwamba ili ufanikiwe mjini, moja Mungu, mbili nini? Mbili kazi kwa bidii. Mbili kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Cha kwanza ha? Kumcha nani? Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Maarifa.
First of all, kumcha Mungu. Namba mbili, fanya kazi kwa nini?
Kwa bidii.
Hii inakuzungumzisha hata kama ungekuwa mchungaji. Kiwa mchungaji, huwezi kufanya kazi kwa bidii, huwezi kwenda popote. Kwa hiyo cha muhimu, mche Mungu sana, halafu fanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Namba mbili, jua namna ya kutumia fedha.
Amina.
Januari tayari ninaenda mwanamke anaaga, mimi naenda kijijini kumsalimia mama. Nauli ya kwenda kijijini shilingi 15,000 na kurudi ni 15,000, bado na kahela ka kuwasaidia pale wanunue michembe, wanunue na matunda. Eh? Ile siku uende na zawadi mchele wapokee. Sasa lazima ujiulize, ni lazima uende kijijini kwa wakati huu? Je, unapoenda kijijini sasa, ukiwa kule utatumia shilingi ngapi? Huyu mwenzako huko atatumia shilingi ngapi? Je, unaangalia kwa mfano mimi ninapozungumza safari, kwa mfano niende kijijini, kule kijijini, yaani ninaangalia lazima nitumie chini, sio chini ya 100,000. Je, nikibaki hapa sitaki 100,000 yangu itabaki, nitaendelea maisha yangu mengine. Je, ni lazima niende kijijini sasa hivi? Je, huwezi hiyo jambo nalo utakwenda kufanya, huwezi kumpigia mtu simu ukamtumia hata shilingi 10,000 akalimaliza yeye badala ya wewe kwenda huko. Ni tofauti sasa mimi ni maisha niliyofikia, maana mimi ukiniona tu tayari kwanza unang'ang'ania kuja kukaa kwenye gari. Mchungaji tukusalimie, sio kunisalimia, nataka hela ya soda. Kwa hiyo ninaogopa mengi kwenda kijijini. Unasema naenda kijijini tayari anajua mjomba, anajua amekuja. Ndio maana nikifika kijijini tena pale nani, sitaki kuonekana, kupita njia za mkato huyu hiyo. Sasa wewe unang'ang'ana kwenda kijijini, unaenda kufanya nini? Yaani mtu kwa mwaka anaenda kijijini mara tatu, mara nne. Unaenda kufanya nini? Nataka kwenda kumwona mama. Unamwona amekuwa. Nimemmisi, atakubeba mgongo. Una hela za kutosha kwamba ukienda kule kijijini angalau utanunua kiwanja au shamba. Penyewe kijijini penyewe ukienda unatoa shilingi ngapi baba? Jikaushe. Wewe mjini kwa kijijini kule ongea, mama mtumie kama ni 5,000, kama ni 10,000, tuma. Wewe baki huku. Siku ukikanyaga kijijini, wasema yes, limefika toto. Limefika. Unakuwa unakimbia kimbia kijijini. Njoo huku, njoo huku, kana kwamba wanakupenda sana. Waambie mnanipenda lakini huku tuna mambo mengi. Uwe wa gharama. Tuje tukuone, mnaniona nimekuwaje? Mtaniongezea hela? Oh, nitakupa nauli. Ule muda tu wa kuutumia kwenda kule, umepoteza maombi mangapi hapa? Kwa hiyo usiwe mwepesi, yaani jaribu kujibana safari ambazo sio za lazima, jizuie. Matumizi ambayo sio ya lazima yazuie. Fanya vitu vya lazima. Kama sio vitu vya lazima, weka pembeni. Halo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Eh. Kwa hiyo mafanikio ni rahisi zaidi mjini kuliko kijijini. Pesa nyingi ziko mjini kuliko kijijini. Sasa unapoota ndoto huko kijijini, maana yake ni kwamba maisha yako ya kiroho yamerudishwa nyuma. Sasa usiseme kipi na ndoto gani? Pigana, shindana, gombana. Ukisimama sema ni hivi, nimejua kuanzia sasa nitangazie, ninahama kutoka kijijini katika ulimwengu wa roho. Fanya kitu chochote. Wakati ule, kwa mfano, tutakuwa na meza ya Bwana siku ya tarehe 1, tarehe 2, tarehe 2, tarehe 3 na 4. Wewe tamka matamko, unajaribu kupiga hatua. Huu ni mwanzo wa mwaka, unajaribu kupiga hatua, huendi. Jitamkie mwenyewe, kataa, amua, imba nyimbo za kwenda mbele, acha kuimba nyimbo za kujihurumia. Nyimbo zako badilisha, maongezi yako badilisha, badilisha marafiki. Unakuwa unakaa na marafiki ambao kazi yao ni kuongelea watu, kazi yao ni kupiga porojo, kazi yao ni hawana muda wa kufikiria maendeleo. Wanaanza kuongelea hivi, unamwona ile suruali aliyovaa, unaona gauni aliyovaa, inawezekana ameazima, unaona anavyotoka anavyoenda kule, Ila tunakuwa na mtu ambaye anajidilia mimi, oh, mimi, hakuna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sikiliza nikupe. Kuna dogo moja alinipigia simu jana, alikuwa anakemea mapepo. Yaani kuna mchungaji kaenda kukemea mapepo mahali, kakutana mizimu ya hatari na mapepo ya hatari yakamshinda. Yule Mkristo wake akasema, mchungaji, sasa imeshindikana. Mkristo akasema, ngoja nitafute nabii mmoja. Akapiga simu kwa nabii mmoja mahali, akamwambia, bwana, sasa huku mambo yameshindikana, tunafanyaje? Yule nabii akakimbia, kaenda kutoa hayo mapepo, kaenda katoa mapepo, katoa mapepo, mapepo yakashindikana. Yaani akipona ugonjwa huu mkono unahamia, akipona mkono mguu unahamia, ukipona mguu kichwa kinahamia, akipona mgongo unahamia. Sasa ikashindikana, ikapigwa simu. Mimi nimeiona simu inakuja, mtumishi wa Bwana, nini? Kuna tatizo liko hapa, mtu huyu imeshindikana kumsaidia, ana shida. Tukajiweka ameomba, imeshindikana. Mimi mwenyewe nimekuja nimeomba, nimetumia mafunuo yote, hakuna kitu. Sasa nisaidie hapa, nakupa, namwekea simu kwenye masikio, umuombee. Nikamwambia, ah, kwenda. Mimi sio mashine, nataka nisikie ana tatizo gani. Jieleze kwanza. Oh, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko vile, yuko hivi. Nikamwambia ah, kwa hiyo nimepambana masaa 3 baba, hakuna kitu, ngoma imedunda. Nikamwambia sasa fanya hivi, yuko hapo eh. Nikampa maelekezo, chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki hapo. Haya, mwambie fanya hivi na hivi. Haya, inua mkono juu. Nikatamka, nikanena kwa lugha dakika chache, niko kwenye gari dakika chache, nikamwambia haya, fanyie hilo jambo, mfanyie hapo. Nikamwambia kama hajapata muujiza dakika 10 nipigie. Hawakupiga simu. Ndio leo kijana ananiambia, baba, ile ngoma ulipomaliza tu kusema kila kitu kikaishia pale pale. Tatizo likaishia hapo hapo. Akasema baba, umenisaidia. Ulinisaidia, nilikuwa nimetweta. Hoi. Nikamwambia hiyo ndio nguvu ya madhabahu.
Amina.
Halo? Huyo ndio rafiki yako.